Yo, siku ya 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2018. Ujambo na karibu hapa kwenye West TV Staftahi. Kama kawaida, kila siku ya Ijumaa tunafanya mambo tofauti, ni burudani na sanaa hapa kwenye set. Kama kawaida, tunakuletea maswala burudani na maswala yanayohusiana na sanaa, na hii leo tumeweza bahatika tukuwa naye Mr. Albinism katika taifa hili la Kenya. Ni furaha iliyoje tu na kuweza kuwa naye hapa kwenye set. Tutakuwa tunafahamu mengi kuhusiana na maswala moja mbili katika maswala hayo ya kukuwa Mr. Albinism, na anahisi vipi na ni majukumu gani ambayo yeye hukuwa nayo katika wadhifa huo tu cheo hicho. Bila shaka mtazamaji, shukran sana siku zote kuichagua West TV kuwa ndo runinga yako papa hapa tuweze kupatia burudani na pia kuelimisha mengi katika maswala ibuka katika taifa hili la Kenya. Kwenye Twitter kama kawaida ni @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV. Nambari ya SMS ni 22833. Jina langu ni Eric Lumbasi. Kama kawaida upande wa pili niko na Hiran Mgaisi kuhakikisha maswala upeperushaji nafika kwako kwa njia iliyo shwari kabisa. Aha, karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja hadi tamati hapa. Karibu sana Mr. Albinism Kenya, Orine Wakhulunya.
Asante sana mkubwa.
Jina lako refu sana.
Ndio hivyo tu, lakini mimi wa Mungu. Yeah.
Shukran sana Mr. Albinism Kenya, labda uweze kujitambulisha tu, jina lako, labda unatokea wapi?
Kwa majina yote ni Orine Wakhulunya, Miss Albinism Kenya, anatoka kaunti ya Bungoma, constituency ya Tongaren, location ya Naitiri hiyo, sublocation ya Mahanga, alafu village ni Shilila.
Aha.
Yeah.
Uko karibu na mbunge wako hapo najua.
Mbunge wangu nitawataja mwisho mwisho, lazima nitawa recognize. Yeah.
Shukran sana. Maswala haya ya Mr. Albinism labda inahusiana na nini kwa yule ambaye anatizama kwa mara ya kwanza? Inahusisha nini hasa?
Mambo ya albinism specifically ukuja kwa hii cheo ambayo nimepewa ya Miss Albinism Kenya inahusiana na ku create awareness on albinism in the society. Unajua kuna discrimination against albinism sana. Sasa uongozi wa Mr. Mwaura, huyo ni Honorable Mr. Mwaura ambaye saizi ni senator, aliona wakuje na hii albinism ili wa create awareness kuhusu albinism in the society. Yeah.
Labda ilianza mwaka upi maswala haya?
The first Miss Albinism ilikuwa 2016. 2016. Sa lakini hii ni ya pili. Tunaendelea tukikuja na nyingi. Yeah.
Aha, Orine, maswala haya labda ilikuwa kwa vipi ndio ukaamua wewe pia uweze kujitosa katika kuweza kuwania Mr. Albinism mwanzo?
Akiukweli, unajua hii Miss Albinism ya kwanza mi ilikuwa nilisikia tu kama story, sikukuwepo, nilikuwa bado niko high school.
Yes.
Yeah? Lakini vile hii ya pili ilikuja nikajihisi saizi mi ni mtu wa university, nikaona comrade lazima kuwe na akili pia la nilijihisi niko na uwezo na nilihisi pia Mungu, hii ni wakati yangu, huu ni wakati wangu ambao Mungu ameona nichukue hii kiti na nisongeze mambo mbele to fight for people with albinism kasisi pamoja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So ni iko tu katika ngazi ya kitaifa ama huwa inaanzia pale mashinani, labda katika eneo bunge ikuje katika labda county ndio ifike pale kitaifa?
Ni iko tu katika hiyo katika level ya kitaifa peke yake kwa sasa, lakini kuna competitions mara mbili. Kuna auditions zinafanywa mara mbili, kama sisi tulifanya mara mbili. Ya kwanza tulifanya kama watu tu wote wengi sana, tulifanya watu wengi, alafu kwa watu wengi wakachuja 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 hadi tukabaki watu wachache. Yeah. Tukabaki 10 Kenya, watu 10 Kenya, wasichana watano, alafu wavulana watano, Tanzania wavulana watano, hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo. Sasa tukabaki hivyo wachache, tukakuja 30, ndivyo tukaenda KICC ku compete, ndipo sasa tukakuja hivyo.
Na Mori, tukiangazia masuala haya, najua wengi sana watasema ukiangazia labda kama ni wewe mtu wa miraba minne, mtu handsome, ndio wanaangalia factors kama hizo. Lakini kwa hapa sijui waliweza kuangazia nini ndio wakaona wewe unaweza na ukaweza kupata hiyo crown.
Kitu ambacho najua waliangazia vitu kadhaa. Kitu cha kwanza waliangazia talent.
Yeah.
Talanta, waliangazia talanta sana. Alafu courage ya mtu, umahiri, jinsi wewe mwenyewe unajiamini, ya. Alafu pia kidogo waliangalia kuvaa. Jinsi mimi naona waliangalia kuvaa. Alafu kisura pia
Muhimu.
muhimu sana. Alafu vitu vingine siwezi vijua sana sana sababu sikuwa karibu na judges, lakini pia kukatwalk.
Yeah.
Sijui wanahitaji Kiswahili, lakini kukatwalk kule kutembea kitaratibu.
Yes.
Yeah, pia hilo jambo lilizingatiwa sana.
Aha.
Yeah.
Umezungumzia talanta, sijui una talanta ipi ambayo unasema iliweza kukusaidia kushinda hao wengine?
Talanta mimi niko na talanta ya kuimba, alafu kurap, yeah, alafu na kucheza.
Aha.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Asante sana Orine. Aha. So iliweza kufanyika mwezi upi na ukaweza kupata?
Ilifanyika mwezi wa 11 tarehe 30 kule KICC Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Aha, so wewe ni siku kadhaa tu bila shaka ambazo zimeweza kupita.
Yeah.
Aha.
Yeah.
So unanufaia unapania kufanyia nini hii crown yako kama Mr. Albinism Kenya, na inachukua muda upi?
Hii crown inachukua muda wa mwaka mmoja. Sasa ni mwaka kesho ukiisha.
Aha. Yeah.
Yeah. Pia kuna elections ambazo zitakuwa held again. Lakini mimi kama Mr. Albinism Kenya kwa sasa nahitaji, yani nina aim kutumia hii crown yangu kuhakikisha kwamba nafikia watu wengi zaidi ya jinsi itawezekana ambao wako na albinism katika society ya Kenya, katika society ya Kenya na hata nje ya nchi.
Yeah.
Ndio. Nitatumia talanta yangu kwa umahiri mkubwa sana. Sababu mimi najiamini na naelewa kuwa mimi niko na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza wimbo au kutengeneza ya chochote talanta chake kinahusu talanta yangu, kuzungumzia zile challenges ambazo zinatukumba sisi, ya ule uwezo kuonyesha jamii huo uwezo ambao sisi tuko nao, ya alafu na vitu vingine zaidi, na tumai kutumia talanta yangu vizuri. Yeah.
Aha, asante Orine. Ukizungumzia baadhi ya changamoto umesema ni nyingi sana ambazo tunaishi na albinism wanapitia.
Yeah.
Wewe kibinafsi sijui ni changamoto zipi na umeweza kuziepuka aje kibinafsi?
Changamoto zipo nyingi sana. Kimfano napeana tu chache, lakini zipo nyingi.
Yeah.
Unakuta sisi katika society yetu tunazingatiwa kuwa sisi ni watu tofauti, yeah? Na watu kutuona sisi tofauti inapelekea sisi kuanza kutengwa, kutengwa, kutengwa. So elewa. Alafu unakuta kuwa watu katika society yetu wanatuona sisi eti tunaweza uzwa tu wakapata pesa, yeah?
Aha.
Lakini hilo jambo ni uongo mtupu. Hiyo ni shida ambayo pia inatukumba. Unakuta watu, yani sisi kupata facilities kama miwani, kama mafuta ya jua, yeah?
Yes, yes.
Sisi hatuwezi tembea kwenye jua bila ya mafuta. Yeah. Sasa hizo challenge unakuta hospitalini mafuta hayapo, unaenda hospitali wanakueleza kuwa mafuta hayajakuja. Na katika sehemu chache chache Kenya unakuta mafuta huwa yanakuwa. Sasa unajiuliza kuwa kwani haya mafuta mbona sehemu zingine zipo mafuta yapo na sehemu zingine hayapo. Alafu unakuta hizi miwani pia, unajua sisi tuko short sighted. Ya, hatuoni mbali. Na pia shida ya macho tuko nayo. So, facilities za kuona hazipo. Alafu unakuta shule ambazo zinaweza kutushughulikia vizuri wanaita special schools. Hizo pia ziko chache sana. Yeah? Alafu katika jamii zile unajua pia sisi tuko na talanta, tuko na uwezo akilini, si ndio? Sasa unaweza kuta labda mwanafunzi ambaye ako na albinism ni mwanafunzi ako na akili kubwa sana, lakini kimasomo ile school fees inakuwa shida, inabidi ang'ang'ane tu, ang'ang'ane polepole, lakini masomo yake haendi mbali. Unakuta wale ambao wako na talanta kama mimi, yeah, hatupati hiyo support ambayo inahitajika, yeah?
Yes.
Sababu mtu kama mimi na wenzangu wengi ambao wako na hii talanta ya kuimba na kufanya chochote wanahitaji ingalau support ili wakuje juu saa ndio waonyeshe jamii kuwa watu wenye albinism wako na uwezo mkubwa sana, alafu watu wote katika jamii wajue. Yeah.
Kupitia wale viongozi tu, na tumeweza kuona wengi sana wakiweza kuhimiza kuwepo ule usawa.
Yeah.
Zile juhudi kwa maoni yako sijui kama zimeweza kufaulu ikizingatia kuwa pia kuna hii katiba mpya ambayo inahimiza sana usawa.
Juhudi hizo, zile juhudi za hao kubwa wangu naona zinaendelea kufaulu. Zinaendelea kufaulu sana. Niki mrecognize sana mheshimiwa, this is my mentor Isaac Mwaura ambaye ni senator, na wengine wengi kina Eugene Wamalwa mheshimiwa na wengine wengi, naona wanajaribu sana, na hizo juhudi zao naona zinaendelea kuzaa matunda. Hizo ndizo zimefanya mimi saizi niko hapa. Hizo ndizo zinafanya wengine Mr. na Mrs. Albinism Kenya Uganda wapo, yeah? Na naona zinaendelea sana. Che kinahitajika bado wengine waje, tukue kitu kimoja ili tuendeleze kusambaza message ambayo inahitajika katika society. Yeah.
Katika ile crowning pia kulikuwa na Mrs. Albinism. Ni Miss ama Mrs?
Miss.
Miss Albinism bila shaka.
Yeah, Miss. Yeah.
Aha. Sijui mnafanya labda coordination kuweza kufanya labda baadhi tu ya miradi na zile vitu ambazo inafaa muweze kufanya katika shughuli ambazo unazitekeleza.
Sisi mimi na Miss Albinism mwenzangu hapa Kenya huwa tunaongea, yeah?
Yeah.
Huwa tunaongea na mipango yoyote ambayo Albinism Society of Kenya inapanga lazima ituhusishe sisi wawili.
Yeah.
Plani yoyote lazima ituhusishe, kuzunguka Kenya hii nchi nzima na hata nje ya nchi lazima huwa tunahusishwa wote. Yeah.
Aha, asante. Tukiweza kuangazia pale pia uliweza kupewa hundi pale shilingi taslim 50,000 hivi.
Ilikuwa 25,000.
Aha.
Yeah.
Oh, 25.
Yeah.
Okay. Aha. Unaweza kuambia nini baada ya kuweza kupata labda hii crown kwa wale ambao kidogo wako pale walikuwa wanajaribu na wakashindwa ukaweza kuwashinda? Utawaambia nini?
Ukweli ni kuwa katika mashindano yote hatuwezi kuwa na washindi, sote hatuwezi kushinda, sielewa. Lakini mimi jinsi nilishinda na mwenzangu anaitwa Mary Ann Mungai, sisi tuliposhinda haimaanishi kuwa sisi ni tofauti na wengine, haimaanishi kuwa sisi eti ni wazuri zaidi ya wengine. Ni ile tu Mungu aliona tuchaguliwe wa kwanza, tutangulie, alafu wengine watakuja wafuate pole pole pole. Sasa ndio hivyo tu, naomba wote tushirikiane pamoja, tuwe kitu kimoja na tusukume hii kazi mbele, to fight hii discrimination against albinism ishe kabisa kwa society, na pia disabilities zingine pia tukuje pamoja, ndio hivyo tukue kitu kimoja na tuende mbele katika society. Yeah.
Asante sana na shukran wote sana wanaozidi kutuma jumbe zao hapa kwenye ukurasa wa Facebook ambao ni West TV Kenya, pia kwenye Twitter @WestTV_Kenya. Shukran sana. 22833 pia zidi tuma jumbe zako pale, tutakuwa tukiweza kuangazia. Kuna jamaa hapa anauliza, now that mliweza kupata hiyo crown mkikuwa Nairobi, kazi zenu mtakuwa mkitekelezea Nairobi ama mtakuwa mkizunguka maeneo tofauti ya taifa?
Kazi zetu hizi tutakuwa na tutazunguka nchi nzima, nchi nzima na hata nje ya nchi. Tutazunguka maeneo yote, sababu hii kazi yetu ni ya kushughulikia wenzetu, yeah?
Yes.
Wenye albinism na hata wale ambao hawana albinism, wale ambao wana disabilities zingine, sababu hao pia wana face hizi difficulties, hizi challenges ambazo sisi tuna face. Lazima sisi pia tukipigania haki zetu, lazima pia watu wahusishe tupiganie haki zao. Ya, sasa tutazunguka nchi nzima.
Aha. Na pia kulikuwa na wale kutoka mataifa ya nje, niliona pale Tanzania wakiwemo. Watakapokuwa wakiweza kufanya ile organization labda ya Mr. Albinism next year, labda mtakuwa mkienda mataifa ya nje pia ili sherehe hii iweze kufanyiwa mataifa ya nje ama itakuwa ni papa hapa?
Plan ambayo iko saizi na Mr. Mwaura, Honorable Mheshimiwa Mwaura, Isaac Mwaura, saizi anazuru nchi zingine, si ndio? Ili ikifika mwaka kesho tuweze kuorganize misa hii pageant ya kupata Mrs. and Mr. Albinism East Africa zima, tuhusishe nchi zingine kama Sudan, Ethiopia, Somali. Na jinsi muda unaendelea kwenda hivyo ndivyo Pia tutaendelea kupanuka, tuende Afrika na hata tuende dunia nzima. Wanashughulikia hayo mambo kweli kweli. Yeah.
Unasema ni mwanafunzi wa chuo kikuu, labda unapata muda wako kubalance aje kati ya majukumu yako sasa kama Mr. Albinism na pale shule, kuhakikisha ile balancing inakuwa sawa?
Mimi kama mwanafunzi, unajua mwanafunzi lazima ukuwe na taratibu zako.
Yeah.
Yeah? Alafu pia wale wakubwa wangu kina Isaac Mwaura mheshimiwa na wengine wote, si ndio? Lazima pia wazingatie mimi mwanafunzi, na hata yule mwenzangu ambaye alichaguliwa Mary Ann pia ni mwanafunzi, na sote lazima watakuwa wana kuanzia mwaka kesho. Najua saizi niko holiday, long holiday, na kuanzia mwaka kesho ndizo hizo taratibu zitaanza kuzingatiwa. Tukikuwa na event watakuwa na ongea na shule ndiposa tuondoke, lakini hizo mambo za kuzuru maeneo tofauti tofauti pia atakuwa anazingatiwa kulingana na masomo yangu. Yeah.
Labda unasomea nini pale shule chuoni?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi University Main Campus Eldoret, na chukua degree katika masomo ya Special Needs Education. Yeah.
Aha. Aha. Asante sana.
Yeah.
Kuna labda baadhi tu ya wazazi ambao pia wako na watoto ambao wanaishi na albinism, sijui sasa unaweza waambia nini?
Aha.
Najua kuna baadhi ya wazazi labda wanaficha watoto waweze kuwapatia ile malezi bora, kuwapatia mafuta nini.
Iko hivi, wazazi wangu wote, wazazi wenzangu wote, kitu ambacho naweza waambia ni hiki: albinism sio laana. Albinism sio mbaya. Tofauti ni kuwa tu sisi watu ambao tuko na albinism tuko na rangi nyeupe, yani ngozi nyeupe, na wenzetu tuko tofauti na wenzetu kidogo. Lakini mtoto wako usije umkatae ama usije umtupe. Huyo mtoto wako, kuwa be proud of her, kuwa kabisa na yeye, najua yeye ni ako na akili kama wewe na wenzako na wenzake, ako na uwezo mkubwa sana. Ukificha, huyo ni angel, huyo ambaye unaficha ama huyo ambaye unaogopa kuonyesha watu, huyo ndio malaika wa kesho, huyo ndio kiongozi wa kesho. Sione jinsi mimi nang'ara hapa, mimi niko na albinism, mimi najihisi niko sawa na wenzangu wote, na wenzangu wengi ambao wako na albinism, hivyo ndio wanahisi. Tafadhali tujikubali, tujipende, tujione kama Afrika wenzetu. Sisi ni Waafrika, sio wazungu, lakini tuko sawa.
Ehe.
Yeah.
Kuna jamaa anajiita Bernard Wanyonyi anauliza iwapo una malengo ya kujiunga na siasa siku moja, akisema wengi sana waweza kutumia platform kama hizi kuweza kupanda.
Kwa sasa wacha niwaambie kuwa wacha tushughulike na hii kazi kwanza. Hii kazi ndio kitu cha kwanza. Tukishamaliza hii kazi ndio tutajua nini next. Lakini kwa sasa tushughulike, tu create awareness kwa society, kwa jamii yetu, watu waweze kuelimika, yeah? Kiupana sana, wajue people with albinism tuko sawa na wengine wote, alafu hayo mengine tutajulia mbele. Yeah.
So wewe kama Mr. Albinism, sijui kama nitakuwa sawa nikiweza kusema kuwa pia wewe ni model.
Mimi ni model. Yeah.
Aha. Na so ukikuwa model, maswala catwalking lazima uweze kujua.
Hayo lazima.
Model iko type ngapi? Wewe unafanya ipi mwanzo?
Modeling, modeling mi nafanya hii ya unajua hii yetu specifically, hii yetu ambayo tulifanya iko tofauti.
Yeah.
Kuna models najua ni type mbili, yeah? Hii yetu unakuta mavazi na kutembea ilikuwa tofauti kidogo, yeah? Ilikuwa tofauti kidogo na ile ingine. Sa hii yangu ambayo nafanya mimi ni model kukatua kupo.
Yeah.
Kukatua kupo, na hii model yangu inazingatia kukatua, ndio hivyo, alafu kuvaa, yeah? Jinsi wewe mwenyewe uko, yeah? Inazingatia jinsi wewe mwenyewe uko, sura yako, yeah?
Naam.
Na vitu kadhaa kadhaa, nywele, lakini sio tofauti kubwa na ile ingine.
Aha.
Yeah.
Unajua maswala kama hayo kidogo imekuwa tena vigumu kwa labda baadhi tu ya wazazi kuweza kuwaruhusu wanao kujihusisha na maswala kama hayo. Wanasema aweze kuisupport. Wanasema sasa hiyo ni kazi gani kama modeling hii? Kwako sijui imeweza kuwaje ulipo sema unajihusisha na maswala haya.
Wazazi wangu walikuwa so supportive. Wazazi wangu wanapenda mtu ukijigundua, yeah? Mtu unapojigundua na kupenda sana kazi yako, wanakuwa Wanakusupport njia yote yote ambayo wanaweza. Mimi walinisupport sana na nawashukuru sana wazazi wangu, babangu, mamangu na ndugu zangu na wale wote ambao walikuwa na mimi, walinisupport sana. Hii modeling tulienda na huu muda wote kitu chochote ambacho nilihitaji walikitoa. Yeah.
Umezungumzia swala la usawa. Sijui kama labda in future unafikiria kama utaweza kujitosa katika sasa Mr. Kenya. Isikuwe tu sasa ni Mr. Albinism Kenya, ikuwe Mr. Kenya, ili sasa uweze kucompete pale pia.
Jinsi muda unaendelea, ndio hivyo. Sasa inazidi kujijenga na najua hiyo Mr. Kenya mimi nikijitosa pale ndani, mimi nitakuwa sawa na wengine wote, na najua ile hata kutakuwepo eti mimi nitakuwa favored, yeah? Hiyo competition natumai muda jinsi unaendelea hivi kwenda na jinsi tunaendelea kujijenga polepole, nitajitosa katika hicho kiti. Yeah.
Umezungumzia swala la elimu haswa kwa zile special schools ambazo umesema baadhi imekuwa ni changamoto sana kuweza kupata elimu katika taifa la Kenya kwa sasa.
Yeah.
Sijui kama unaweza sema wizara imeweza kufanya la mno kuhakikisha inawapa yale mazingira ambayo ni bora kwa masuala ya masomo.
Kwa sasa naweza sema kwamba serikali ya Kenya imejitahidi sana na hata Afrika nzima. Mimi nahisi sana Kenya, serikali ya Kenya, hizi serikali zote ambazo zimekuwepo zimejikaza sana, na nahisi kuwa saizi iko mbele ya nchi zingine nyingi sana, hata dunia nzima, na wamefanya kazi bora sana kuhakikisha kwamba hii inaitwa inclusion na fairness kwa society ipo sana. Ziko shule kadhaa, najua Kenya bado tunaendelea kukua, ni nchi ambayo inaendelea kukua polepole, si ndio hivyo? Najua zile hela na zile facilities za kutosha hazipo, pia tunajielewa, lakini tunapozidi kujielewa hivyo, tusilalamike sana, ndio hivyo, lakini ukweli ni kuwa bado hatujafika, tuna safari ndefu ambayo bado tungali yafaa tuende. Yeah.
Aha. Asante. Najua kwa yule Miss Albinism hayupo hapa.
Yeah.
Lakini labda kwa niaba yake sijui kama unaweza kuzungumzia baadhi ya changamoto tu ambazo kina dada labda wanapitia na ni vipi ambavyo wanaweza kusaidika.
Kikweli najua changamoto kadhaa ambazo kina dada ambao wako na albinism wanapitia.
Yeah.
Unakuta dunia hii ya Kenya, wanasema Afrika hii ya Kenya ama Afrika nzima, unakuta watu, yani kina dada wenye albinism, unakuta mtu anampachika mimba, sio elewa? Alafu akishampachika hivyo mimba, akishapata huyo mtoto inakuwa shida tena, anamwacha hapo hivyo, yeah? Na hili jambo limezungumziwa sana kiupana sana, ambalo tumeona kabisa limekita mizizi. Lakini naomba wenzangu, ya sisi ni warembo sana, jinsi mnaniona hapa, wenzangu ni warembo sana, na kama mpenda mtu usije mtinge mimba umwache, ya? Na kama mpenda mtu mchukue, nenda ukaonyeshe wazazi wako kuwa huyu ndio mume wangu, huyu ndio mke wangu ambaye nimempenda, na najua mtazaa watoto jinsi mtapenda, watoto wazuri wenye akili nzuri wenye afya nzuri, ndio hivyo tu. Yeah.
Asante sana mtazamaji wote tu pia wanaozidi tuma jumbe zao hapa kwenye ukurasa wa Facebook na pia hapa kwenye nambari ya SMS ambayo ni 22833. Aha, huyu anasema anaitwa Victor W Mandila, anasema anatizama sana show na anakupa kongole Orine kwa juhudi zako katika kuendeleza Mr. Albinism. Aha, huyu anaitwa Ibrahim, pia anasema anatizama kutoka eneo la Webuye kule.
Asante sana. Yeah.
Aha, huyu pia anaitwa nani? Sasaka pia Edwin anatizama. Aha, anauliza maswala ya kisiasa, anasema ulikuwa ushajibu. Sema umejipatia muda utekeleze ya sasa kwanza, hiyo itakuja baadaye.
Yeah.
Aha, huyu anaitwa nani? Smith Spencer, unasema unatizama sana uko eneo la Mlima Elgon kule. Unasema unampa kongole sana. Anasema Farel pia unatizama, shukran sana.
Kwa yale malengo yako, sijui kama ni kuna ile ambayo unaipa kipaumbele kwa sasa ambayo unatarajia kuweza kutimiza baada ya kuweza kutimiza mengine.
Yeah. Yapo malengo makubwa sana ambayo ningependa kutimiza kabla regime yangu haijaisha ama uongozi wangu haujaisha.
Naam.
Yeah? Kwanza ningependa kuhakikisha kwamba before mimi nimalize msimu wangu, nihakikisha kwamba watu katika jamii, watu wengi jinsi itawezekana katika jamii wamepata hii news ambayo saizi inasambaza, tukuwe na inclusion na fairness katika society yetu nzima. Yeah? Alafu malengo mengine zaidi, kama mimi mwenyewe talanta yangu nahitaji kuifikisha mbali sana. Mimi ni rapper, mimi ni singer, mimi ni dancer. Nahitaji kwenda mwaka uishe wa kesho itakuwa nimejulikana kote kote Kenya, Uganda, Tanzania, East Africa nzima na Afrika hata itakuwa nimejulikana.
Yeah.
Alafu wenzangu wote ambao wako na talanta kama mimi, yeah? Hata akuwe na albinism, akuwe na another disability na wengine wote ambao tutakuwa pamoja, nahitaji kwendaga mwaka kesho ufike uishe, itakuwa tumefika mbali pamoja, tumehit, wanaitaga kuhit.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Na kufikia sasa kuna nyimbo ambazo umeweza kurekodi?
Kikweli nirekodi wimbo wa kwanza. Wimbo wa kwanza nilipokuwa form 2. Huo wimbo lakini nilihisi ya kuwa bado hukufika quality inayohitajika.
Yeah.
Nikaona nirudi darasani kwa sababu hata pia studio ambayo nilienda ilikuwa hivi hivi tu kidogo, lakini nashukuru nirekodi. Kwa sasa nirekodi wimbo moja peke yake, lakini kwa sasa bado najipanga mwaka kesho. Albinism Society of Kenya imenishika mkono, tunaenda mbele na viongozi wengine wengi ambao wako na mimi, tutashikana mikono na najua tutafika mbali ili jamii ijue kwamba sisi tuko na uwezo mkubwa sana sana, sisi ni great.
Aha. Aha.
Yeah.
Ni sawa, itakuwa vyema unaweza tuangushia verse moja hivi.
Ni sawa, mimi ni mbaya, najua kila kitu.
Twende.
Yeah. Niite ori by ori b ori b e e. I'm not a liar, ninasema the reality. Mimi ni mbaya tena niko na ability. Natema fire despite disability. Na sari taya my talent in eternity. Lazima atanijua, nitashine kama jua. Ukipenda sema ua, na grow ninakuwa. Can you believe it? Or I just comment kama ninafaa. Can you believe it? Nimetoka far. Can you believe it? Ninaenda far. So I believe it. Or I just comment kama ninafaa. Being disabled is not being feeble. Okay man, we are all level. Don't look down upon people. God can turn the table.
Yeah.
Yeah.
Shukran sana Orine, kitu kali, kitu kali.
Asante sana.
Aha, tunangoja uweze kuhit venye umesema.
Nashukuru sana. Lazima tu.
Utatufikishia hapa pia kanda yako.
Asante sana. Yeah.
Tunapokamilisha, tunaelekea kukamilisha tunajua kuna wengi sana wamekutizama, wengi sana wameweza kukushika mkono kukufikisha penye huko, labda tuweze uweze kuwa big up tu moja mbili.
Yeah. Kwanza kabisa wacha nianzie chini, nimwanzie naibu wangu wa chifu anaitwa Simon Wanyama. Anamshukuru sana, yeye pia anaona anashika mkono. Chifu wangu anaitwa Morris Wanyonyi, na shukuruni sana, Mungu awabariki. MCA wangu mama mpendwa John Lutukoi, pia nashukuru sana, tuko pamoja. MP wangu Dr. Eseli Simiyu, najua tunajuana sana, unanipenda na kupenda, najua kazi lazima iende mbele. Gavana wangu WW, lazima tusonge mbele pamoja. Mheshimiwa His Honorable Isaac Mwaura Senator, kabisa mkubwa, tuko pamoja sana, umeshika mkono, najua bado tunashikana mkono, tutaenda mbali kabisa. His Excellency Eugene Wamalwa, tuko pamoja sana, tuzidi kuenda mbele wakubwa wote. Anashukuruni sana babangu, mamangu, babangu Mwalimu Moses Mwangala, tuko pamoja sana. Mamangu Lilian Mwangala, pamoja sote tuko pamoja, tuende mbele, tusukume kazi pamoja ili jamii jue, zidi kujua kwamba sisi ni watu wakubwa, sisi ni watu great, tunaweza Chochote kile ambacho kiko hii dunia.
Aha.
Yeah.
So ukitoka hapa bado upo kaunti ya Bungoma Tongareni, utakuwa unashughulika na nini ama unarudi Nairobi?
Nimealikwa katika graduation za Moi University Main Campus Eldoret ambazo zinafanyika tarehe 20. Ya tarehe 20 niko Moi University. Nimealikwa kidogo tujumuike na wanafunzi wenzangu. Ya, au kwa niwaongeleshe kidogo na pia niwaonyeshe tu talanta yangu kidogo kidogo tu.
Yeah.
Yeah.
Asante sana Orine kuweza kufika hapa kwenye West TV Staftahi. Shukran sana mtazamaji kwa nasi tangu tulipoweza kuanza shughuli hapa. Nasema msiweze kuwatenge, wapatie fursa.
Alafu
Aha.
unaweza ni follow kwa social media.
Aha, kabisa.
Like my Facebook page ORINE wakhulunya Miss Albinism Kenya, nahitaji like zenu sana. Follow me hapo hivyo utapata updates zangu polepole jinsi inahitajika.
Ndio.
Asanteni sana.
Shukran sana mtazamaji. Mfollow pale kwenye Twitter, pia upo kwenye Instagram.
Twitter, yeah, ORINE wakhulunya Miss Albinism Kenya. Yeah.
Aha. Shukran sana, mfuatilie hapo, utakuwa ukifahamu mengi sana kuhusiana na kazi zake. Tumeweza kuhitimisha shughuli hapa mtazamaji, tutafanya tena Ijumaa ijayo sana katika leo. Mimi ni Eric Lumbasi, nimekuwa pia Iran Gais upande wa pili.